Naam, na sasa naungana tena na Mwamoyo Hamza kutoka Silver Spring, Maryland kutuarifu zaidi kinachoendelea ikiwa zoezi kuu ni kuhesabu kura. Mwamoyo, endapo kama kuna mgombea atapinga matokeo ya uchaguzi Marekani, je, hii itakuwa na maana gani katika utaratibu wa kisheria katika taifa hili la Marekani?
Naam, kumekuwa na kidogo tetesi kigugumizi kama vile huenda Rais Donald Trump tayari ametamka kwamba atakwenda mahakama kuu kupinga sio matokeo, ni kupinga kuendelea kwa kuhesabiwa kura. Lakini endapo jambo kama hilo linatokea, huwa kesi zinafanyika, na sasa hivi bila shaka huenda ukakuta kwamba wa Republican au wa Democrat tayari wanaanzisha kupeleka kesi kadhaa mahakamani, hasa katika yale majimbo ambayo ushindi tofauti kati ya aliyeshinda na aliyeshindwa ni ndogo sana, na mara nyingi kesi hizo zinakuwa ni za kutaka kura zihesabiwe tena. Sasa baada ya hapo, endapo hawataridhika, basi kesi ndio zitaweza kwenda mbele zaidi. Lakini mahakama huwa inafanya kazi wakati kama huu.
Na je, kuna dalili zozote basi zinazoonyesha kuwa pengine matokeo ya uchaguzi yatamalizika hivi leo?
Dalili hiyo kwa kweli sio kubwa sana, kwa sababu kutokana na kwamba kuna kura nyingi sana ambazo hazijahesabiwa. Sasa hivi muda mfupi uliopita nilikuwa naangalia katika television, naona kwamba kwa mfano jimbo la Pennsylvania ambalo ni muhimu sana katika kuamua nani anaelekea kushinda, Rais Donald Trump anaongoza huko, na lina wajumbe, kura za wajumbe 20. Kuna kura karibuni milioni 1 ambazo bado hazijahesabiwa, na sehemu nyingi sana kura za namna hiyo hasa ni zile ambazo zimeletwa kwa njia ya posta. Kwa hiyo kwa hesabu hiyo inawezekana hata leo ikapita bila kupata mshindi kamili.
Kuna mabadiliko yoyote wakati huu tukienda hewani katika ramani ambayo ama kwa hakika ndio inatumika kwa kiasi kikubwa kuelimisha katika zoezi zima la kuhesabu kura?
Mabadiliko bado hayajatokea sana, bado imesimama pale pale kwenye 224 kwa 213. Inasogea kidogo na sehemu nyingine mara inarudi, lakini kwa vile hesabu inaendelea, basi huenda mwishoni mwa siku ya leo tukapata angalau majimbo mawili matatu yamefikia mahali pa kuweza kusema kwamba hapa mshindi anaweza kuwa nani.
Na tunajua vile vile katika uchaguzi huu kuna mpambano mkubwa katika udhibiti wa baraza la seneti, lakini vile vile wawakilishi. Je, kuna yapi ambayo unaweza kuturipotia hivi sasa?
Naam, hilo ni swali zuri sana kwa sababu unajua macho yote yanaenda kwenye ile tiketi ya juu ya urais, lakini kuna nguvu kubwa sana hapa katika baraza la Seneti na baraza la wawakilishi. Na katika baraza la Seneti wa Republican wamepata ushindi mkubwa mpaka sasa hivi, inaelekea wataendelea kushikilia udhibiti wa baraza lao. Mkubwa wao, kiongozi wao katika baraza la Seneti Mitch McConnell ameshinda. Lindsey Graham naye ameshinda, na kama utakumbuka katika miaka hii minne iliyopita baraza la Seneti limeokoa urais wa Trump mara mbili, wakati alipojaribu wa Democrat walipojaribu kumuondoa madarakani, na hapa juzi tu kabla ya uchaguzi walipoweza kumwapisha jaji mpya katika mahakama kuu Amy Barrett baada ya jaji Ginsburg kufariki. Kwa hiyo kwa upande huo wa Republican wanaelekea kupata udhibiti, kushikilia ule udhibiti. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ushindi mkubwa sana kwao. Kwa upande wa baraza la wawakilishi, wa Democrat nao pia wanaelekea watashikilia udhibiti wao, lakini wingi wao unapungua kwa sasa hivi. Sasa mpaka sasa hivi wingi wao uko 190, wakati wa Republican 185 nafikiri. Lakini hesabu hizo zinazidi zitabadilika. Bunge lililopita wa Democrat walikuwa na wingi wa wajumbe zaidi ya 200 katika baraza la wawakilishi.
Na kuna swala jingine ama kwa hakika ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza wakati wa uchaguzi Marekani, kwa nini Marekani inazingatia zaidi kura 270 za wajumbe na wasifuate basi zile kura zote ambazo zinakuwa zimeshahesabiwa?
Kura za wajumbe ni zinatokana na kura za wananchi. Wananchi katika jimbo wanapoenda kupiga kura, akipatikana mshindi, ni kwamba wanachagua katika wale wajumbe wao 16, 20 au namba yoyote ile, wanampa maagizo kwamba haya ndio maamuzi yetu, sisi tunamtaka Donald Trump. Kwa hiyo wale wajumbe wanaenda, inapofika Disemba ndio wanapopiga hasa ile kura sasa ya kuonyesha nani amepata kura ngapi.
Wanapiga zile kura. Sasa na hilo limekuwa utaratibu huo umekuwa ukitumika hapa Marekani kwa sababu ya kutaka kufanya kila jimbo liwe muhimu katika uchaguzi huu, kwa sababu kwa mfano majimbo yenye watu wengi sana kama vile California au New York au Florida na mengineyo mengi ambayo ni makubwa, kama ingekuwa ni kura tu za wananchi, ingewezekana kwamba mgombea akaamua kutembelea yale majimbo ambayo yana watu wengi zaidi na akapata kura nyingi kule, asiende kwenye majimbo madogo kama South Dakota, Rhode Island, Delaware, kwa sababu hakuna kura nyingi, watu sio wengi. Kwa hiyo ingetumika namna hiyo, ina maana kwamba kuna majimbo madogo ambayo yangekuwa hayamo katika kuchagua rais wa nchi hii. Lakini kwa sasa hivi hata jimbo liwe dogo kiasi gani, kama lina kura tatu za wajumbe, hizo kura tatu unaweza kuzihitaji. Ni kama sasa hivi unaona wana 224 na 213, lakini anapigania apate kura tatu zinazotoka Delaware kwa mfano, au zinazotoka Rhode Island. Hiyo ndio sababu utaratibu huu unatumika.
Najua jambo lolote linaweza kutokea wakati wote, lakini tujikumbushe kidogo ama tuzungumzie kidogo katika majimbo hayo muhimu yameegemea upande gani kwa sasa, Republican, Democrat?
Majimbo ya Pennsylvania inaelekea kwa Rais Donald Trump. Georgia ni vile vile, Michigan ni hivyo hivyo, Arizona inaegemea kwa nani? Kwa Biden na Nevada pia. Sasa lakini tofauti ni ndogo sana katika hizi kura, na ndio sababu hata wale wabashiri na television za taifa ambazo kwa kawaida ikifika wakati huu wanaweza kubashiri kwamba ushindi unaenda kwa nani, zimeamua kutofanya hivyo mpaka hesabu ikamilike. Na hicho ndio kinachowatia watu kigugumizi kwa sasa hivi kuweza kutambua hasa nani anaelekea kuwa mshindi.
Na kabla hatujamaliza Mwamoyo, uchaguzi wa mwaka huu umekuwa tofauti kidogo kwa sababu watu wengi wamepiga kura pia kwa njia ya posta. Hebu tufafanulie kidogo pia zoezi zima la kuhesabu kura zinazotoka posta na zile ambazo zimepigwa vituoni. Kuna tofauti gani?
Utaratibu wa kupiga kura kwa njia ya posta hapa Marekani upo miaka yote. Miaka yote katika chaguzi zote watu wanapiga kura kwa njia ya posta. Safari hii umepata sifa kubwa, umekuwa ni shauri zito kwa sababu ni watu wengi sana wamepiga kura kwa njia ya posta kutokana na janga la corona. Na vile vile upande wa Republican, Rais Donald Trump alionyesha kutokuwa na imani na hizi kura ambazo zinapigwa kwa upande wa kwa njia ya posta. Na majimbo mengi walivyofanya ni kwamba kura za posta baada ya kuingia tu wamezihesabu kabisa. Ila sasa katika majimbo, baadhi ya majimbo ni kwamba walisema kura zitahesabika ziwe tu zimepigwa stampu ya posta ya Novemba 3, ile siku ya uchaguzi. Haijalishi zimefika lini. Sasa hiyo ndio inafanya wasubiri mpaka waweze kuhesabu hizo kura.
Shukran sana wote mlioshiriki na kushukuru sana Mwamoyo kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Endelea kufuatilia uchaguzi. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote tuonane tena kesho hapa hapa katika Duniani Leo.